الحمد لله الذي قال في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وسلم. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu watizamaji wa Chadai TV, kama tulivyokuwa tumesema katika mada ile ya mwanzo ambayo kwamba tulikusudia kuuzungumzia uchamungu, na leo tukaazimia siku ya leo ya siku ya Jumapili kuiendeleza mada ile, kwa sababu ile ni mada kubwa ambayo kwamba hata tukiizungumzia mwaka mzima hatuwezi kumaliza. Kwa hivyo, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tutaendelea na mada ile kwa aya ile ile ambayo tumeitumia katika ile sehemu ya kwanza. Mada hii kama nilivyosema ni kubwa na aya ambayo tumeitumia ni kubwa. Ukiangalia kwenye vitabu mbalimbali, wana wachuoni wakubwa wamesherehesha aya hii moja, wakatoa zaidi ya karatasi 10, 15 katika kuisherehesha aya hii moja. Kwa hivyo ni aya ambayo tunaweza tukaisherehesha hata mwaka mzima, lakini tusifikie mwisho. Kwa hivyo mtosheke na pale tutakapoishia, mtosheke na maelezo tutakayoyaeleza kwa ufupi, kila mmoja apate faida kwa maelezo hayo mafupi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Aya hii mwanzo kwanza imeelezea mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza imeelezea watu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba wameamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maana yake ni kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kujiepusha na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema hivyo kwa sababu mtu anaweza akawa anatekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini akawa hatekelezi kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale utamuona kwamba mtu anaswali, mtu anakwenda kuhiji, mtu anafanya mambo mbalimbali katika mambo ya kheri, lakini utamkuta katika maasi pia naye yupo. Ukimwona mtu wa aina hiyo, huyo utamuita kwamba huyo anatekeleza tu maamrisho, lakini si katika wacha Mungu. Mcha Mungu wa kweli ni kwamba anatekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile anajiepusha na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, ittaqullaha, kwamba mcheni Mwenyezi Mungu, kwa maana yatekelezeni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitekeleza kwamba watu wakuone unaswali sana, ukitoa ukitaka watu waone kwamba unatoa sana, wewe hutekelezi maamrisho ya Allah kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapo utakuwa ni katika miongoni mwa watu wanaotekeleza, lakini si katika wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sehemu ya pili akasema waqulu qawlan sadidan, na kuweni na tabia ya kusema maneno yaliyokuwa mazuri. Ukishajipamba na sifa ya uchamungu, sifa ya pili kwa maelezo ya aya hii, yatakiwa uwe ni mtu mwenye kusema maneno mazuri, maneno ambayo wewe unayazungumza yataleta faida kwako na wale watakaoyasikiliza maneno hayo watapata faida kwako. Lakini ikawa wewe unaswali sana, unafanya kila mambo ya kheri, lakini ukiwa katika mikusanyiko ya watu maneno unayozungumza ni kinyume na vile unavyofanya katika ibada. Kwa hiyo kusema maneno mazuri ni sehemu ya uchamungu kama mtu anataka kuwa mchamungu wa kweli. Lakini kama utakuwa unaswali sana kisha ukawa unasema maneno mabaya ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu, kama tulivyokuwa tumeeleza katika sehemu ya kwanza, wewe huhesabiki kuwa ni katika wacha Mungu, unahesabika kuwa ni katika watu wanaotekeleza maamrisho, lakini si katika wacha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, na kusema maneno mazuri ni shartu min shuruti al-iman, miongoni mwa sharti tatu za kumjua huyu ni muumini wa kweli, miongoni mwayo ni mtu kusema maneno mazuri. Tunaposema maneno mazuri ni yale maneno yanayompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni yale maneno yanayompendeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni yale maneno yanayopendeza mbele ya jamii. Ukiyazungumza maneno hayo mbele ya jamii, maneno haya yanakupa wewe kuonekana kwamba huyu ni katika watu wema. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuyaeleza mambo matatu ambayo ni shartu min shuruti al-iman, ambayo mambo matatu hayo ni katika sharti ya mtu kuwa muumini wa kweli, na akishakuwa muumini wa kweli maanake ndio anakuwa mcha Mungu. Bwana Mtume anasema katika hadithi ambayo kwamba fil hadithi alladhi, katika hadithi ambayo imepokelewa na Ibn Majah kama sikosei, Bwana Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, falyuhsin ila jarihi, afanye wema kwa jirani yake, awafanyie wema majirani zake, majirani zake wasipate kero kutoka kwake, akae vizuri na majirani zake bila ya kujali kwamba jirani huyu ni Muislamu au ni Mkristo au ni jirani ambaye kwamba hana dini. Muda wa kuwa jirani huyu haupigi vita Uislamu, ametosheka na ukafiri wake, ametosheka na upagani wake, lakini haupigi vita Uislamu, huyu ni jirani ambaye kwamba unatakiwa ukae naye vizuri. Lakini kama utakuwa wewe unafanya ibada sana, lakini ikawa hukai vizuri na jirani yako, ina maana katika sharti zile za imani kwako wewe itakuwa sharti hiyo haipo. Sasa ili imani yako ikamilike na ili uchamungu wako ukamilike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakikisha unakaa na jirani yako vizuri. Hapo ndio itapatikana maana ya uchamungu iliyokamilika kwako wewe. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumzungumzia jirani, mara moja akasema, mazala Jibrilu, hakuwacha kuwa Jibrilu yusini ala aljari, ananihusia juu ya kumtendea wema jirani yangu, hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Mtume anasema mpaka nikadhania huenda siku moja Jibrilu alayhi salam akaja akanieleza kwamba jirani yako anapokufa au wewe unapokufa jirani yako anatakiwa akurithi. Hii yote ni katika kuangalia kwamba jirani ni mtu ambaye kwamba unatakiwa ukae naye vizuri. Ndio Mtume akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, falyuhsin ila jarihi, basi kwa sababu hiyo akaleta fau sababia, basi na afanye vizuri kumfanyia wema jirani yake. Hapo ndio itakuwa imani yake imekamilika. Lakini sehemu ya pili aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika alama za kumjua kwamba huyu ni muumini wa kweli na kama kweli anataka kuwa mcha Mungu wa kweli, Mtume akasema tena, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri, na yeyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, basi afanye takrima kwa mgeni wake. Mgeni anapokuja katika mji wako aone kwamba watu wamefurahi kwa yeye kufika katika nyumba hiyo. Mgeni aone katika nyuso zenu kwamba watu wote wamefurahi kwamba yeye amefika katika nyumba hiyo na watu wote wamefurahi katika kufika kwake. Lakini kama itakuwa wewe unamcha Mwenyezi Mungu, unaswali, unafanya ibada, lakini akija mgeni katika nyumba yako watu wote wamekasirika katika nyumba hiyo kwa kufika mgeni huyo, ina maana wewe sharti katika shuruti imani zimeshapungua katika maisha yako. Kwa hiyo hata kama utakuwa unaswali, utakuwa unafanya mambo mbalimbali katika mambo ya kheri, lakini ikawa akaja mgeni katika nyumba yako, wewe huna furaha, maana yake umeshapoteza sifa ya kuwa muumini wa kweli. Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yeyote ambaye kwamba mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, basi falyukrim dhaifahu, afanye takrima kwa mgeni wake. Na takrima inajulikana. Takrima ya kwanza ni kuonyesha bashasha, kuonyesha furaha kwamba mgeni kafika, watu wote kuanzia baba na mama, na kusudia kwamba mume na mke wote wamefurahi na watoto wote wamefurahi kwamba amekuja mgeni katika mji huo. Lakini ala asafi shadidi, katika masikitiko makubwa, katika zama zetu za sasa, akija mgeni katika nyumba, watu wote wanakosa raha katika nyumba hiyo. Utamkuta baba hana raha, mama katika nyumba hiyo hana raha, watoto pia hawana raha. Ukiuliza nini, wanakwambia ah, bwana amekuja mgeni leo na siku ya tatu hajaondoka, hatuelewi kwamba ataondoka lini. Huo si katika Uislamu. Kufanya hivyo maana yake ina maana na wewe kuna siku moja utakuwa mgeni katika majumba ya watu, na watu pia watakuzungumzia hivyo. Bali imefikia kiwango kwamba kama mgeni anaingia katika mji, katika nyumba ya watu, kama siku hiyo walipanga labda wamchinje kuku, kuchinja jogoo, basi kwa kuingia mgeni huyo watu wataakhirisha zoezi hilo la kuchinjwa huyo kuku, kwa sababu ukiuliza sema, ah, leo bwana yule kuku asichinjwe bwana, ashakuja mgeni katika nyumba yetu. Tukimchinja jogoo yule ataona kana kwamba tumemchinjia yeye, kwa hiyo atajenga mazoea ya kuja kila wakati. Huu ni msiba mkubwa kabisa ambao sisi unatusibu katika zama zetu za sasa. Wageni katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa maswahaba wanawagombea wageni katika majumba yao. Akisikika amekuja mgeni, basi kila sahaba anataka mgeni huyo afikie katika nyumba yake. Lakini katika zama zetu za sasa wageni hawatakiwi katika majumba. Na jambo hili ndio maana hata wazungu wenzetu wamegundua zamani swala hili. Leo mzungu akitoka Ulaya akija Tanzania, basi hafikii nyumbani kwa mwenyeji wake, atafikia hotelini, kisha atampigia simu, bwana, mimi nimekuja, niko hoteli fulani. Mgeni ndio atakuwa anafanya kazi ya kumtembelea mwenyeji, atakuwa anafanya kazi ya kumtembelea mgeni wake akiwa hotelini. Kwa sababu gani? Washagundua kwamba watu hawapendi wageni katika majumba yao. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika kuelezea hizo haki kwamba mgeni ni kitu bora kufika katika nyumba yako, Mtume anasema idha jaa dhaifu jaa birizqihi, anapokuja mgeni katika nyumba yako anakuja na riziki yake. Wa idha nsarafa, na anapoondoka mgeni huyo, insarafa bimaghfiratin ahlihi, huwa anaondoka na msamaha wa watu wa nyumba hiyo. Watu wanapata kusamehewa madhambi yao kwa kule kuja mgeni katika nyumba hiyo akakirimiwa. Watu wanapata kusamehewa madhambi yao kwa kule kuingia mgeni katika nyumba hiyo, na watu wakawa na furaha tangu alipoingia mgeni yule mpaka siku anapoondoka, watu wanahuzunika kwa kuondoka kwake.
Lakini katika zama zetu za sasa watu wanafurahi kwa kuondoka mgeni, bali wanakasirika kwa kuja mgeni katika nyumba yao. Jambo hili ni jambo ambalo kwamba linasikitisha sana, hasa katika zama zetu za sasa, kwamba mgeni akija katika nyumba hana raha, anaona kabisa hapa nimekuja, lakini watu hawana furaha, na wenye nyumba pia hawana raha. Kwa nini hawana raha? Kwa sababu amekuja mtu katika nyumba yao, kwa hiyo wanaona kwamba bajeti zao zitaharibika. Lakini Mtume kashaeleza wazi kwamba idha jaa dhaifu jaa birizqihi, kwamba mgeni akija anakuja na riziki yake. Anachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuipitisha riziki hiyo kwa wale ambao kwamba wenyeji wa nyumba hiyo. Riziki inapitia katika mikono yao, utajikuta kwamba wamekuja wageni, lakini kwako wewe kila ukitoka unapata pesa ambazo hutarajii unazipata pata vipi. Pesa zinaingia katika njia ambayo kwamba huwezi kuijua zinapatikana vipi. Kumbe ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepitisha riziki ya wageni hao katika mikono yako. Kumbuka katika ulimwengu huu mwanadamu hatokula chochote ila kila alichopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali kitu kingine nje ya hapo, kila mwanadamu unayemuona kashapangiwa tangu siku anazaliwa mpaka anakuja kufa. Allah kashampangia mwanadamu riziki atakayokula, maji atakayokunywa, nguo atakazovaa mpaka siku atakapoondoka katika ulimwengu. Kwa hiyo akija mgeni katika nyumba yako, ujue Mwenyezi Mungu atapitisha riziki zake kupitia katika mikono yako we mwenyeji yake. Lakini Mtume akasema, wa idha nsarafa, na anapoondoka mgeni huyo, insarafa bimaghfiratin ahlihi, huwa anaondoka na msamaha wa watu wa nyumba hiyo, wanapata kusamehewa madhambi yao. Lakini vipi watasamehewa? Watasamehewa kwa kule kukaa naye vizuri mgeni huyo, kwa kule kumuonyesha bashasha, kwa kule kumfanyia takrima mgeni huyo. Mgeni naye akafurahi kwa takrima hizo, basi anapoondoka mgeni yule, mashaallah, watu waliobaki katika nyumba hiyo wanapata kusamehewa madhambi yao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tubadilike katika kuwakirimu wageni katika majumba yetu. Tukiwakirimu wageni katika majumba yetu, na sisi vile vile tukiondoka tukienda katika miji ya wenzetu, nao watatukirimu. Mathalan, mgeni amekuja kwako ukamkirimu namna ya kumkirimu, siku utakapoondoka katika mji wako ukaelekea katika mji wake yeye, na yeye atakumbuka fadhila zile ambazo kwamba ulimfanyia, na yeye atakufanyia takrima zaidi ya zile ambazo kwamba ulizokuwa umemfanyia. Kwa hiyo kuwakirimu wageni pia ni shartu min shuruti al-iman, yani sharti katika shuruti al-iman, miongoni mwayo ni kumkirimu mgeni. Lakini kama utakuwa unayafanya yote, unakwenda hija, unaswali sana, unafanya qiyamu laili, unatoa sadaka, lakini humkirimu jirani yako, ukae vizuri na jirani yako, halafu humfanyii vizuri jirani yako, unamfanyia kero, kisha wageni wakija kwako umekasirika, basi ujue unachokifanya kitakuwa hakina mashiko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, na bahati mbaya sana wageni wanaopata shida zaidi katika majumba ni wale wageni siku zote wanaotokana na upande wa mume. Mgeni akija anayetoka upande wa mume, huyu mume mwenyewe ndio anaanza kumwambia mkewe. Utasikia anamwambia, unamuona shemeji yako bwana, yeye anatoka kijijini anakuja hapa bila taarifa yoyote. Yeye anajua kijiji hapa Dar es Salaam kila kitu pesa, kulala pesa, anakuja kukaa hapa siku mbili tatu. Kwa hiyo anapoanzisha baba mwenye nyumba kumzungumza ndugu yake ambaye ni kaka yake au ni baba yake, akamwambia mkewe, anasababisha huyu mkewe kumfanyia vibaya zaidi huyu shemegi yake. Kwa nini? Kwa sababu tayari mwenyewe mume wake mwenyewe ambaye ndio ndugu wa huyo mgeni tayari kashaanza kumzungumza vibaya, kashaonyesha kwamba anakasirika kwa nini amekuja katika mji wake na hali ya kuwa anajua hapa Dar es Salaam maisha ni ghali. Lakini ndugu wanaotoka upande wa mke siku zote hawapati tabu. Utamuona huyu mume kwanza anajipendekeza sana kwa huyu ndugu, bwana mgeni wetu bwana, mfanyie vizuri huyu, mfanyie hivi bwana, shemegi yangu bwana, huyu akikasirika huyu bwana ambaye atakuwa sio hivyo. Kwa hiyo utakuta ndugu wa upande wa mke wanapata raha sana katika majumba ya ugenini, yakienda kuwa mgeni katika kwa ndugu yake ambaye kaolewa. Hawa ndugu wa upande wa mke wanakirimiwa vizuri sana, kwa sababu huyu mume anaogopa asije akaonekana kwamba anamchukia na mkewe naye akakasirika. Kwa hivyo tuwe na silka ya kuwakirimu wageni wanaotoka upande wa mke, lakini na wageni wanaotoka upande wa mume, tuwe na takrima iliyokuwa sawa sawa. Kufanya hivyo tunakamilisha ibada zetu, tunakamilisha kule kuonekana kwetu kwamba sisi ni wacha Mungu, tunaswali, tunafanya nini, ikaingia mpaka katika takrima, kuwakirimu wageni, kuwafanyia vizuri majirani. Inaonekana kwamba yule bwana kweli ni mcha Mungu. Angalia hata anavyoishi na jirani yake, angalia wageni wakija pale kwake wana furaha, na siku wanapoondoka wageni hao, yeye anakuwa mwenye nyumba amehuzunika. Lakini jambo la tatu ambalo ndio lile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza kule aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, semeni maneno mazuri, kwamba mcheni Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya kumcha Mwenyezi Mungu akaunganisha na watu wawe na tabia ya kusema maneno mazuri. Ndio Mtume mwisho akasema, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yeyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, faliyaqul khairan, aseme maneno mazuri, maneno ambayo kwamba jamii itafaidika na maneno hayo, au liyasmut, au vinginevyo kama hana maneno mazuri basi anyamaze. Ni bora unyamaze kuliko kusema limradi usikike, wakati maneno utakaoyazungumza yatakupa hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa vitu ambavyo vitaingia katika mizani yetu siku ya Kiyama ni haya maneno tunayoyazungumza, pia yataingia katika mizani. Ikiwa wewe kazi yako kutwa nzima ni maporojo, kutwa nzima ni kutukana, kutwa nzima huna maneno ya kheri, kutwa nzima wewe ni kusengenya, kumbuka kwamba hayo yote yataingia katika mizani yako siku ya Kiyama. Na yakiingia katika mizani yako ya maovu, ina maana wewe utakuwa umepata hasara kubwa baada ya maisha haya mafupi ya kidunia. Ndiyo mtu mmoja akasema katika kueleza kwamba watu wana silka kusema maneno mazuri katika shairi zake ndefu, lakini mwisho mwisho akasema, ihfadh lisanaka ayyuhal insanu, uhifadhi ulimi wako e mwanadamu, usiwe ni mtu wa kuzungumza zungumza ovyo maneno ambayo kwamba hayana msingi, maneno ambayo kwamba yatakuwa ni hasara kwako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema, la yaldughannaka innahu thu'ban, angalia ulimi wako usije ukakung'ata ulimi huo, usije ukakugonga ulimi huo. Mwisho akasema innahu thu'ban, huo ulimi kwako wewe ni kama nyoka. Ukizungumza maneno mazuri yatakuwa ni mazuri, yatakusaidia, lakini ukizungumza maneno mabaya yatakuathiri kwanza hapa hapa katika dunia, watu wataanza kukutenga, lakini zaidi yatakuathiri maneno hayo uliyoyasema mabaya ambayo yamekuja kuiharibu jamii, yatakwenda kukuathiri zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akasema ihfadh lisanaka ayyuhal insanu, uhifadhi ulimi wako e mwanadamu, la yaldughannaka innahu thu'ban, angalia usije ukakugonga ulimi wako, kwa sababu huo ulimi kwako wewe ni kama nyoka. Ukizungumza mazuri yanakuwa mazuri, na ukizungumza mabaya yatakuwa ni mabaya, na ubaya wake hautaishia hapa katika maisha ya kidunia, na utaendelea ubaya huo mpaka siku ya Kiyama. Kisha akasema ihfadh lisanaka wasta'idh min sharrihi, uhifadhi ulimi wako, wasta'idh min sharrihi, na jiepushe na shari zake huo ulimi. Inna lisana huwa al-aduwwu al-kashihu. Kisha akasema hakika ulimi huo ni adui aliyetoa meno nje. Ulimi wako ni adui ambaye kwamba aliyetoa meno nje kwa furaha. Kwa nini? Kwa sababu ulimi ndio ambao unaoweza kutengeneza katika dunia hii. Ulimi ndio unaoweza kuitengeneza akhira yako, na ulimi ndio unaoweza kuibomoa akhira yako. Kwa hiyo anasema ihfadh lisanaka wasta'idh min sharrihi, uhifadhi ulimi wako Muislamu, wasta'idh min sharrihi, kisha jilinde na shari zake. Inna lisana huwa al-aduwwu al-kashihu, hakika ulimi huo ni adui aliyetoa meno nje. Kisha akasema wazni lkalama idha natakta bimajlis, na yapime maneno yako wakati unapotaka kuongea mbele za watu.
Fa idha stawa, utakapoyaona maneno haya yamekaa sawa, fahunaka hilmuka, hapo sasa hekima yako na busara yako iwe imetangulia katika kuyazungumza maneno hayo. Yanaweza yakawa ni maneno mazuri, lakini ufikishaji wako ukawa si mzuri, pia ikawa ni athari kwako. Wayasema wazni lkalama idha nataqta bimajlis fa idha stawa fahunaka hilmuka rajihi. Ukiyaona yamekaa sawa maneno hayo, basi hapo sasa busara yako ifanye kazi. Ndugu zangu Muislamu, haya ni katika miongoni mambo matatu ni katika miongoni ambayo kwamba yanayokamilisha imani ya mtu, yanayokamilisha uchamungu wa mtu. Kama mtu atakuwa anafanya ibada sana na anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu sana, kisha akajipamba na mambo matatu haya ambayo tumeyazungumza, mtu huyo atakuwa ni mcha Mungu wa kweli na atakuwa ni muumini wa kweli. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea baada ya kuzungumza kule mwanzo kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha mseme maneno mazuri. Kisha akaleta natija ya watu kumcha Mwenyezi Mungu, akaleta faida ya watu kusema maneno mazuri, maneno yanayojenga mbele ya jamii. Akasema yuslih lakum a'malakum, mkifanya hivyo kwamba kama mtakuwa mnafanya ibada kisha mkaa mnakaribisha wageni vizuri, unakaa na jirani vizuri, unasema maneno mazuri, anasema Mwenyezi Mungu mkifanya hivyo tu, yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutengenezeeni mambo yenu, atatengeneza mambo yenu ya kidunia, atakuwa mazuri, na vile vile wayaghfir lakum dhunubakum, itakuwa ni sababu ya nyinyi kusamehewa madhambi yenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia atujalie kuwa ni wenye kujipamba na haya mambo matatu aliyoyazungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufanya hivyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatutengenezea mambo yetu ya kidunia na ya akhera, lakini pia kikubwa zaidi, wayaghfir lakum dhunubakum, Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi yenu. Mwisho Mwenyezi Mungu akasema waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yeyote atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika hili la kukaa vizuri na majirani, katika hili la kuwakirimu wageni, katika hili la kusema maneno mazuri, Allah anasema waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yeyote atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kuyafanya haya ya kuwakirimu wageni na mengineyo katika mambo ya khairati, Mwenyezi Mungu anasema wallahi faqad faza fawzan adhima, mtu huyo atakuwa amefuzu kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Ndugu zangu Waislamu, utaona kwamba kwa maelezo ya aya hii ni kwamba mpaka sasa hivi katika ulimwengu hakuna mtu aliyefuzu, isipokuwa kuna watu ambao wamefanikiwa kimaisha. Kuna watu wamefanikiwa kimaisha, wana majumba, wana magari, lakini pia hatuwezi kusema ni mafanikio ya moja kwa moja, kwa sababu pia katika upatikanaji wa mali yawezekana mtu akawa na mali nyingi, lakini ikawa imepatikana katika njia isiyokuwa ya halali, imepatikana katika njia ya haramu. Hiyo sasa haiwezi kuwa ni neema kwake, itakuwa ni mtihani kwake yeye mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ataulizwa mali hii uliipata vipi? Njia zikaonekana kwamba njia sio alizopanga Mwenyezi Mungu, basi mali inaweza ikawa ni mtihani, lakini vile vile inaweza ikawa ni akhiri. Kwa hiyo bado hajapatikana mtu aliyefuzu kufuzu kuliko kuwa kukubwa katika haya maisha ya dunia, isipokuwa wako watu waliofanikiwa katika dunia hii, wamefanikiwa katika njia za halali wapo, na kuna watu ambao wamefanikiwa katika njia za haramu wapo. Hawa waliofanikiwa katika njia ya haramu hatusemi kwamba wamefanikiwa, hawa wameshapata balaa katika dunia hii. Lakini waliofanikiwa kweli ni wale ambao kwamba mali zao zimepatikana katika njia za halali. Aliyepata mali yake katika njia ya halali akihiji hija yake inakubalika. Aliyepata mali yake katika njia ya halali akitoa sadaka, sadaka yake inakubalika. Aliyefanikiwa katika njia ya halali akitoa sadaka, sadaka yake inapata malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe ambaye kwamba umefanikiwa kwa njia ambayo ya haramu, umefanikiwa katika njia ambayo Mwenyezi Mungu haridhiki nayo, basi hata ukitoa sadaka inakuwa si yenye kukubalika, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa yeye sio maskini kusema kwamba umepata mali yako ya haramu, sijui ujenge msikiti, umeuza madawa ya kulevya, sijui umepora watu, umeua watu, umenyang'anya huku ukajenga msikiti. Mwenyezi Mungu yeye hakubali vitu kama hivyo, kwa sababu yeye siye maskini. Mwenyezi Mungu anataka kitu kipatikane kwa halali, kisha ikatengeneze mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuwa na mali katika dunia sio kwamba ni kufanikiwa, sio kwamba ndiyo kufuzu kukubwa, isipokuwa umefanikiwa kama utakuwa mali hiyo umeipata katika njia ya halali, lakini umepata hasara kama mali hiyo utakuwa umepata katika njia ya haramu. Na mali, ndugu zangu Waislamu, si kitu kikubwa sana katika dunia kiasi kwamba mtu kimtoe sasa katika makasi. Mwenyezi Mungu ametuleta duniani kwa makasidi fulani, kwamba watu wameletwa katika dunia kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaleta majini, sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa nimewaumba waje kufanya ibada hapa duniani. Hizi mali ni mambo ya kupita, mali ni vitu ambavyo vinabaki duniani hapa. Mashallah, kama umepata katika njia ya halali, basi hata utakapokufa, kama umejenga msikiti, umejenga madarisi nini, utakuwa ni mwenye kupata thawabu kule. Mwenyezi Mungu anasema almalu walbanun zinatul hayati dunya, kwamba mali na watoto ni kipambo cha maisha ya kidunia tu, yanaishi vitu hivyo vinaishia hapa hapa. Na inshallah hii pia ni mada ya peke yake ambayo tutakuja kuieleza kwa urefu katika kuizungumzia mali. Kwa leo tutosheke na haya maelezo ambayo tunaeleza, na kila mmoja ayasikilize maneno haya kwa makini na aweze kuyafanyia kazi, kwani katika kuyafanyia kazi maneno haya ndani yake inapatikana faida kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama utayapuuza maneno haya, pia utakwenda kukumbuka baada ya kuondoka katika maisha haya ya kidunia, utakumbuka lau yale maneno aliyosema Sheikh Saidi ningeyafanyia kazi, leo nisingekuwa katika daraja hii ambayo nipo hapa akhera. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa ila huna atawaqafu wa aqulu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.